Naam, nimeweza kusogezea aina gani kwa asilimia nyingi mwanamke umpenda mwanaume kwa nyakati hizi tano. Kuna nyakati ambazo mwanamke umpenda mwanaume, lakini hizi nyakati kwamba kuna mwanaume upendwa zaidi. Nyakati za kwanza au nyakati ya kwanza ni mwanaume aliyemfungulia ulimwengu wa mahusiano mwanamke bila kufanya naye mapenzi. Nyakati za hawa wanaume hupendwa sana kuliko mwanaume yoyote yule atakayekuja kwenye maisha ya mwanamke katika mahusiano au ndoa. Natumaini kama wewe ni mwanamke ulishakuwa na mahusiano ya kwanza ambayo hamkufanya mapenzi, ila unakumbuka wazi ulimpenda sana nyakati za huyu mwanaume. Ni muhimu sana kujua kwamba nyakati za huyu mwanaume ambaye amemfungulia ulimwengu wa mahusiano japokuwa kufanya mapenzi, asilimia kubwa nyakati za hawa wanaume hupendwa sana. Na pia nyakati za mwanaume wa kwanza kukutana naye kimwili, asili ya mwanamke anajali utu wake. Kwa hiyo mwanamke haijalishi kama atafanya mapenzi kwa mwanaume anayemtaka au asiyemtaka, anapomaliza kufanya naye mapenzi huanza kumpenda huyo mwanaume. Japokuwa wanaume aina hii huwa hawapendwi sana kwa sababu ni watu fulani ambao asilimia kubwa huwabaka wanawake pasipo kuwafanya vizuri mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Na pia nyakati za mwanaume aliyezaa naye na kisha kumkimbia. Hapa kuna aina mbili ya wanawake. Kuna wanawake ambao huendelea kumpenda mwanaume na pia kuna wanawake ambao huwachukia wanaume ambao wamewakimbia baada ya kumzalisha mtoto. Na pia nyakati za mwanaume anayefurahisha wanapokuwa wanafanya mapenzi. Asilimia kubwa ya hawa wanaume ni kwamba wanaume wa aina hii hupendwa sana kwa sababu ni wanaume ambao huwapa furaha wakati wanapokuwa wanafanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo kwamba wanapokuwa wanafanya mapenzi huwa ni rahisi sana kuweza kupata au kwa hiyo wanaume wa aina hii ambao huwapa furaha wanawake wanapokuwa wanafanya nao mapenzi huwa wanakumbukwa sana katika nyakati zao, na hata baada ya kuachana bado endelea kukumbukwa kutokana na kile ambacho ukifanya. Na pia nyakati nyingine ni za mwanaume aliyemuoa. Nyakati za hawa wanaume ni kwamba asilimia kubwa wanawake huwapenda wanaume wa aina hiyo, lakini sio kwamba wanawapenda sana, ni kwa sababu wengi wao wanaolewa kwa sababu ya kuonekana wameolewa, au wengine wanaolewa kwa sababu ya marafiki zao wameolewa, au wengine wanaolewa kwa sababu ya kwamba wanataka kupata maslahi kutoka kwa huyo mtu. Kwa hiyo ni nyakati fulani ambao sawa na wanawake wanafurahia, lakini sio kwamba ni nyakati ambazo wanaume wa aina hiyo ambao wanaoa wanawake ni kwamba wapenda, ijapokuwa wapo wanaowapenda, lakini si asilimia kubwa. Kwa ushauri zaidi unaweza kunicheki DM kwa namba ya 0713728736. Kama upo nje Tanzania unaweza kunicheki, hizo ni kutumia kitabu, na kama unahitaji ushauri na video za style za mapenzi hakikisha unanicheki ili uweze kupata ushauri pamoja na video za mapenzi ili uweze kujifunza namna gani ya kuweza kufanya faragha. Hakikisha unapata.